Bahati mbaya kwamba tumepata mkasa huu wakati ambapo tunajua wenzetu wa serikali ya Oman walikuwa wanatusaidia kukarabati jengo. Madhumuni ilikuwa ni kurejesha kama ilivyokuwa, lakini katikati ya kazi yao yametokea haya. Manake sasa hivi kazi ianze upya. Nawashukuru sana serikali ya Oman kwamba baada ya kutokea hili hawakuchelewa, wametoa kauli kwamba wao bado wataendelea kushirikiana na serikali ya Zanzibar ili kuona kwamba jengo linarudi katika hali yake. Niseme kwamba kama alivyosema hapa kwamba majengo haya ni ya zamani sana na architect yake ni sana na majengo ya sasa, na majengo aina hii sio tu hapa dunia hii, lakini kusema Mji Mkongwe wote kuna majengo ya namna hii, kwa sababu muda mrefu hayajatengenezwa, hayajakarabatiwa, basi nayo katika hali mbaya sana, na humu tunaishi watu wengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vizuri kabisa kabisa, pamoja na mamlaka ya Mji Mkongwe ufanye tathmini, upitie jengo moja baada ya moja kuona kwamba linafaa kukaliwa na kama halifai, hii si suala la muhimu. Maisha kwetu sisi ni jambo la kwanza kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo mfanye mkae na mamlaka ya Mji Mkongwe, majengo yote ya Mji Mkongwe myangalie kabisa kabisa, ikifaa kukaliwa likaliwe, lile ambalo halifai tunazungumza nao wahusika tukate tufahamu, kwa sababu tumo katika kunusuru maisha yao, si jambo jingine lolote. Lakini kwa nafasi hii kuwashukuru sana sana askari wetu yetu kabisa kwa kazi kubwa walioifanya, kazi ya mfano kabisa, kazi ambayo naambiwa wamejitolea tangu kutokea tukio hili, hawakuchelewa, wamefika hapa kwa wakati, wameanza kazi ya na wamefanikiwa alhamdulillah kuwaokoa wenzetu wanne ambao sasa wako hospitali sasa wanaugua, hali zao zinaendelea vizuri. Lakini vile vile bahati mbaya wawili tunasikitika sana kwa sababu kweli nyingi na maisha ya mtu yana thamani kubwa kweli. Kwa hivyo ni bahati mbaya, Mwenyezi Mungu akitandika, huwezi binadamu ukazuia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikadiria wawili hao siku yao imefika na wamechukua roho zao. Sisi wajibu wetu ni kuombea dua ili Mwenyezi Mungu awapokee na awasamehe makosa yao, awarehemu na awalaze pema peponi inshallah, na familia zao Mwenyezi Mungu azipe subira. Lakini kamanda, serikali imekupongeza sana na kazi ambayo umeifanya. Sasa hivi tuna matumaini makubwa kwamba maafa ya aina hii ikitokea, askari wetu wanaweza kuyakabili. Kwa hivyo hongereni sana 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 kwa kazi nzuri mliyofanya, na nasema kwamba muendelee, najua matatizo, kuna matatizo ya vifaa kwa sababu Wengine hawezi kufanya kwa mkono, kama hapa huwezi kutia mkono ukasema kwamba utaokoa, lazima uwe na vifaa. Kwa hivyo serikali tunajitahidi kuwaongezea uwezo wenu kwa kuokoa, maana maafa huwezi kuyatazamia. Maafa yanatokea wakati wote, muda wowote. Kwa hivyo ni wajibu wetu serikali kuona tunawawezesha kufanya kazi nzuri tena kwa muda mfupi sana kunusuru maisha ya watu. Kwa hivyo kwa mkoa naomba sana pole kutokea katika mkoa wako haya, lakini serikali pamoja na nyinyi pamoja na wananchi wote na watu wote. Kwa hivyo nasema asanteni.
Mwandishi mmoja wa Azam.
Kama mnavyoona, tumekuja kuangalia majeruhi kutokana na kuanguka jumba la Rinjai jana. Maelezo niliyopata, walioathirika ni watu sita, wawili Mwenyezi Mungu kawahitaji na wametangulia mbele ya haki, na serikali inabeba mzigo wote mazishi yao na ubani wawili wako taabani, hali yao wako ICU, tunaona, lakini hali inaenda vizuri, inaridhisha. Wawili hawajambo, wako wodi za kawaida hivi.
Nao vile vile tumewapitia. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana pamoja na wauguzi na wafanyakazi wote kwa jinsi walivyowashughulikia wagonjwa hawa. Kazi ya daktari ni kazi ya wito na ni kazi lazima uache mambo yako yote uwe na huruma. Kwa hivyo kwa wagonjwa wetu hawa ambao waliathirika, nimeridhika kwamba wanaangaliwa vizuri, na pale ambapo itabidi tupate msaada kutoka kwa wenzetu Dar es Salaam, tutafanya msaada na wenzetu wako tayari kutupa msaada huo. Lakini pia nimeangalia wagonjwa wengine nao vile vile, kila mmoja anasema anapata nafuu, kwa kuwa kuna malalamiko hapa na pale. Moja ambalo mmoja kalalamika ni suala la dawa, wananunua dawa na sera ya serikali kwamba dawa inatolewa bure, lakini tumeelezwa na madaktari na viongozi wa wizara kwamba tatizo ni kwamba hawajatumiwa fedha kwa muda mrefu. Kwa hivyo hili ni tatizo, hatunajua hali yetu tulivyo, na niwaomba wagonjwa na jamaa zao wawe na subira, kwa sababu serikali haitaki hata mmoja aathirike au asitibiwe. Kwa hivyo tutajitahidi inawezekana kama serikali kuona kwamba hospitali zetu zote, sio Mnazi Mmoja, lakini zote pamoja na vituo vya afya wamepata dawa kwa wakati, ili wenzetu ambao wanakuja kutafuta matibabu waweze kupata matibabu na waridhike. Kwa hivyo tutalifuatilia hili tuone tatizo liko wapi na kuhakikisha kwamba priority ni wagonjwa wetu wapate kutibiwa kabla. Kwa hivyo kwa hili huwezi ukalaumu madaktari, kwa sababu madaktari lazima waletewe. Sasa kiku wanaoleta ndio tuangalie tatizo. Kwa hivyo nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Clear.
Mambo enda wapi? Nasikiliza kwenye TV.